Mziki kemkem. Karibia hapo.
Asante.
Eh!
Asante.
Eh! Very good. Oh, before show, wacha nianike huyu jamaa. Before show ameniambia, "Hey, usikie mziki huu mjamaa. He has very very good music." Na hey, ikanibamba sana.
Thank you so much.
Hey, you have very good music.
Yeah. Thank you.
So mi nataka kuwa very authentic, very true. Wananiitanga the true ninja. So I have to be very real. And you have very good music. Na I think ni burden yako sasa ku release more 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 music.
True, true.
'Cause sisi tunataka kusikia mziki kaa hizi mazi. Tumechoka kusikia Guardian Angel kila siku. Tunataka leo kubadilisha masikio yetu. Tunataka kubadilisha. Nasema nini?
Masikio kweli?
Nasema nini Wish?
Sijui.
Nisaidie bana. Wewe nimeanza kuongea kama mtu wa huko nini kwenu. Oh.
Wewe ni wa kwetu.
Someone is calling me. Msinicall sahi tukiwa on air. Wacha nichachisha hapa nipige story mzuri hapa na nani. Aya bro, welcome maze.
Thank you so much.
Huku ndio tunaitangwa GBS.
Nashukuru sana kufika hapa.
Tunapenda wageni sana.
Thank you so much.
Wamekuwekea chai. Ai, wewe umeisema na udhaifu sana hiyo.
Lakini nimeambiwa nitegee kiasi.
Mpaka upige show.
Interview ikiisha naendea sasa.
Unajua sisi chai yetu inakuanga ile digi digi.
Okay.
Tukikuwekea hivi unalala.
I hope.
So, hawakutaka ulale hapa. So after show najua producer atacheza kama wewe. Pressure kwako producer. So, for someone who's watching you for the first time, kamera yako ndio hiyo, introduce yourself, tuambie umetoka mtaa gani, umetuletea nini leo, nini nini, vitu kaa hizo.
Okay. Kwa majina naitwa Steve Mung'ana. Steve Mung'ana ni mwanamuziki wa Injili. Na Steve Mung'ana tena ni mtu anapenda Mungu sana.
Yeah.
Na tena tunalinda maisha ya wananchi.
Yes.
Naishi side za Kabete.
Kabete.
Yes.
Yeah.
So leo nikiwa hapa nimekuja kama mwanamuziki na tena mtu mwenye ako na marafiki wengi sana. Yes.
Mimi kuna mtu nataka utie mbaroni. Kuna mtu amekuwa akiharibu hewa. Oh, I mean
Yeah.
Leo sijakuja kwa ubaya.
DJ Wish, he has been killing it. He has been killing it on the deck. So, si tuko tunaomba tu mshike umweke tu pale ndani. Aache kusumbua sana airwaves. Oh, nilikuwa nasema airwaves.
Una Kiswahili achana nayo.
Si hewa. Oh, ilikuwa airwaves. Haribu hewa. Although lakini airwaves. So how do you get to balance?
Yes.
Nilipost that we are having you on air today.
Yes.
And a friend of mine anaitwa Claudine akanitext akaniambia, "This is my favorite officer."
Yeah.
Hey, unawapea nini pale TikTok?
Unajua TikTok ni huduma tu.
Yes.
Like hakuna kitu ingine. Most of the time ni encouragement tu na manyimbo kibao tu. That's what I do normally, yeah.
Yeah. So how do you get to balance?
Okay, si rahisi sababu kazi ya uaskari demands a lot of time.
Yeah. True.
And mziki pia inahitaji muda.
Ni kweli.
But I thank God because God has always been helping me balancing because first thing, because I think I've been so sincere to God. That's the reason why I've not gotten in a situation where I have to struggle. Mwanzo hata wakubwa wangu wamenipea kazi rahisi because they understand me and being that nafanya sincerely, it has been the most easiest thing to do. So I've not struggled. The only thing I make sure is that kazi ya polisi ni ya polisi, ya uimbaji ni ya uimbaji.
Yes.
So that to avoid that conflict ni ku make everything clear. Kama ni wakati wa music, kama leo ni music, siko kazi. Ikiwa niko kazi, then si changanyi na mziki. Ni kazi.
Na sasa wacha nikuulize, uko pale in the line of duty, eh?
Yes. Yes.
Na umekutana na mhalifu Wish na unataka kumtia mbaroni, lakini ngoja, si tunajua mambo yako, kwani unafikiri hatujui?
Mbona naitumia kama example?
Sasa umepatana na Wish pale ameiba simu ya Bensi kwa sababu siku hizi anatumia katululu, akaamua wacha niibe hii simu ya Bensi inisaidie hapa pale.
Yeah.
Lakini Bible inatuambia samehe mara 77, 70, 77. Na akakuwa approach akamwambia, yenyewe mimi nilikuwa tu na shida, nikaamua tu niibe, nisamee.
Yeah.
So wewe uko torn in between wokovu wako na kazi yako. What do you do?
First thing we have to understand that the same God, the same Bible which says you have to pardon your huyo mwenye amekukosea is the same Bible which has 10 commandments.
True.
Na 10 commandments we have to follow.
Yes.
Na there is no institution without commandments. Na ndio maana hata Kenya tuko na sheria zetu na tunafaa kuzitii.
Yeah, true.
So one thing we have to understand, kuna sheria na si kwa Biblia peke yake, hata sisi mahali tunaishi, hata kwenu ukienda kwenu, kuna vitu kwenu lazima mnajua hii ni kitu inafaa, hii ni kitu hakifai.
Ni kweli.
So you have to know what is right and what is wrong. Ukiwa umepatikana kwa shida, yes, there is that part of excuse. Mtu anaweza sema yeah, mtu ukosea. But okay, yes, you'll pardon. Kuna that part of pardoning, but there is always penalty.
Yes.
So let us not forget that part. Yes. So kuna uokovu, yes, lakini Bible pia iko na side ya penalty.
Ah, ni kweli.
Yes.
So careful bro, careful. Usiangalie sana simu yangu hivyo. Nimeona vile unaipiga macho. Nimekuona bro.
Sawa.
Na which is another thing that inanisumbua sana.
Yes.
Polisi wa Kenya wanatusumbua sana. Unajua? Wacha tuseme, tumwanike tu, si ndio?
Hujasema poa.
Yeah. Mimi unajua nimewahi shikwa for crossing the road.
Yes.
Why are you crossing the road?
Okay, inategemea ni
Najua pale unataka
circumstance.
Ninavuka barabara.
Yes.
Nilikuwa mimi na marafiki wangu wawili.
Yes.
Nikashikwa.
Yeah.
Wewe ni nani? Umetoka wapi? Iko wapi ID? Sina ID hiyo time. Hiyo ukuwa offense. Kukosa ID ni offense. Kwanza niulize hapo kwanza.
Okay, we kama Mkenya unafaa kujua sheria. So Haturudi kwa sheria.
Nionyeshe ID yako. Iko wapi ID yako?
Iko hapa,
Ako nayo, ako nayo, ako nayo.
Sikosangi.
Wishi iko wapi ID?
Iko bag, niwatolee.
Ah, hakuna, hana bana.
Sahi.
Umebeba pingu.
Leo nilikuja kanisa.
Sasa wacha nikuulize.
Yes.
You as an officer and as a minister of the word.
Yes.
How do you use your space as a minister and as an officer kupreachia pia office? Juu makarao wanatusumbua. What are you doing to make a change in the force?
One thing about change is that as Kenyans we should know that kwa nini tuko na kwa nini askari wamewekwa.
Ni kweli.
If at all there was no need of police officers, hatungekuwa polisi.
Ni kweli.
Na hakuna askari amezaliwa akiwa polisi. The same attitude nilikuwa nayo before niingie kazi. Sasa niko na over 6 years kazini. So one thing we have to understand is that because we fail to understand the reason why our purposes, that's the reason why sometimes we found ourselves hating for no good reason. Yes, kila mahali ukienda kuna watu wazuri na kuna watu wabaya.
Ni kweli.
Hata kanisani.
Ni kweli.
Kuna pasta wazuri na pasta wabaya. So we don't expect that we are going to find Ben C in Steve. Kila mtu akona karakta yake. That is what we have to understand. Na remember, if you want to know the character of someone, ni umweke katika kikao ama kiwango fulani. So sometimes we've seen officers helping around.
True.
Hizo ziko, si ndio?
Yeah.
Na hivyo tu venye mtu akiingizwa kwa ofisi, kuna mwenye atatumia ofisi vizuri, kuna mwenye atatumia ofisi vibaya. But let us not generalize.
Kweli.
Mwanzo nikianza mziki, sikuwa nataka kujiintroduce kama polisi. But ilifika wakati I had to blend them so that when somebody sees me, sees me as a minister and a police officer at the same time. And that makes a difference.
True.
Mtu akikaa anasema kumbe hao watu tunasemanga ni wabaya, kuna mwenye hata anaweza enda kanisani because we are known for those, like we cannot even go to church. So many people take us in that perception.
Ni kweli.
So we have to be clear that kila mahali ukienda lazima utapata watu wazuri na watu wabaya. So it depends on how you use your position. Yes, labda askari anatumia position yake vibaya. Na wewe mwenyewe nikikuja kwako, do you think you are going to treat me well?
Ah, ni kweli.
Yes. So we have to understand that. It's only that police officers ni watu wenye wako conspicuous.
Kweli.
Wanakutana na watu wengi, they meet several people. So it's very easy to identify their characters in their offices. How about wenye hawako kwa wenye hawapatani na watu wengi? Are you doing the right thing?
So that is one thing that we have to put in us. Yes. Usitoe makosa ya mtu mwingine ilhali hata wewe unaweza kuwa na hiyo shida. So we have to understand that this is not about police alone.
True.
It's all about each and every Kenyan. Mahali yote unafanyia kazi, you have to know that leo uko katika hiyo ofisi, kesho hauko. How did you treat people? Are you treating people in a manner that ukitoka hapo hata mtu atafurahia?
Ni kweli.
By the end of the day, can somebody remember you in a positive way or in a negative way?
True.
Before you go to bed, jiulize maswali. How was the day? How did you treat people? Is somebody saying yes? Ama kila mtu anaweka question mark?
Kweli, kweli.
Yes.
We, okay. I think mmefafanuliwa hiyo, wale ambao mnasema hivi na hivi na vile na kama kina okay, nimekuingilia sana leo. Kwa sababu una makosa mingi sana. Any question you have for
Collabo, do you do collabo?
Yes, I've done collabos. Nimefanya collabo na Prince Jawabu, inaitwa Kampuni. Nimefanya collabo na jamaa anaitwa Swagadi, pia ni mwanamuziki.
Namjua sana.
Yeah, so bado tunaendelea. Though sahii sija focus na collabo, but ikikuja nitaifanya. Yeah, so sija restrict nitafanya collabo ama siwezi fanya collabo, but ikikam, you know, this thing is a music, okay, this talent of music, especially gospel music, ni Mungu tu anapanga.
Ni kweli.
Akipanga tutafanya.
Ni kweli.
Yes.
Inspiration yako inatoka wapi? Wewe unaotanga? Niliambiwa kuna jamaa aliniambia mimi nalala naota wimbo, then nikiamka naamka nikiwa nikikimbilia studio na record. How do you get your inspiration? How do you get your songs?
Okay, kila mtu ako na his way of writing a song. Mimi sijafikia mahali ya kuota, but there is that feeling yenye saa zingine tu maybe mahali huko you can just feel a song, you know. To me there is that feeling that there is something coming, there is something I need to do.
Yes.
Yes, so kila song, okay, naweza pata song leo na nikose kuifanya leo, nifanye hata yenye itakuja next.
Ni kweli.
So kila song na season yake. When the time is right, there is that feeling inaniambia, now this is the time you have to do this song.
Wow.
Yes.
Amazing. Wacha nikuulize hii, naulizanga kila mtu. If you had the chance to change the gospel music industry, what would you change?
Yes. What I would change is that I would take people to go back to, you know, before Jesus left, he gave the disciples work to do. Na hii muda yote for 3.5 years, he was molding them.
True.
So what I would do is that gospel musicians should go back to discipleship so that they learn what they are supposed to do.
True.
Because hauwezi fanya kazi bila kufunzwa. Hata Yesu mwenyewe alifunza wanafunzi wake kwanza ndiye akawapea kazi. So we have to learn that before you do something, there is a process of learning.
True.
Yes.
Nice. Hakuna mtu amewahi nipea hiyo jibu.
Ushaisikia hiyo kweli?
Sijawahi. This is very new. Watu wanasemanga tu. Okay, wacha nisiseme yenye nani amesema akitoka hapa. But anyway, your musical journey, unatupangia nini in the near and long term future?
I have a very big plan in music, and I pray so that God gives me the strength to do it and to accomplish the plans.
Nice. Yeah.
Plans are personal.
Yeah, true.
I'm not going to reveal that, but what I know is that there is a lot of work to do, especially now.
Yeah.
We are living in a generation where kidogo tumekuwa confused.
Yeah.
We don't know what we want. So first thing, I'm praying so that when I'm doing something, God reveals the true ambition behind it.
Yes.
So that we do things that glorifies God, but not ourselves.
True.
Yes.
Nice. Ni sawa. As we are finishing, parting shot, maybe you want to speak to your people, your fans, your friends. Shout outs mbili tatu hapa na pale.
Shouts out ni mingi hata siwezi mention, but what I'm going to say is that I really appreciate the support of my fans.
Nakwambia. Wow.
Mostly I'm active on my pages, and I've never seen, though unajua kuna watu tu wanaweza fika mahali wakuchokoze kidogo waone reaction yake yako, but I always love how we've always been interacting, and it has always been amazing.
Kweli.
Watu wengi wana appreciate kazi, and I really appreciate. And for your information, nakuanga fan wako mkubwa sana. So before issue iishe, I hope utatuimbia ile song ya Huna doubts kama Thomas. But I really appreciate first for hosting me. This is a very wonderful day for me. I really appreciate.
Yes.
And may God bless each and everyone who is supporting GBS TV.
Wow.
The show of Echo. Mungu to our bless sana.
Amen.
Zidi kubarikiwa.
Amen.
Yes.
Social media zako then?
Steve Mung'ana everywhere.
Steve Mung'ana everywhere.
Kila mahali ukienda hizo platform zote siwezi mention zote, but please just find me there.
Yeah.
Yes.
Nice. He has very good music. I personally vouch for him. Mazee nimesikiza muziki zake and they are amazing, I promise you. Ukienda pale YouTube, make sure you subscribe. Umeandika pale comment GBS TV so that we can know bana. Akiingia hapo anafurahi, anajua nilipata mafans 10 kutoka GBS TV. Na tuta appreciate sana, au sio? DJ Wish, tupeleke na muziki mazee.